Na tunakumbuka hii timu msimu uliopita ilicheza playoff bila shaka, eh?
Mm.
Walicheza playoff na walisalia championship mara baada ya kuondoshwa na Tabora United. Na sasa bwana, timu inaelekea kubaya ukata, timu wanaisumbua kweli kweli, na sasa hivi wadau wanaomba angalau basi ichangiwe hii timu iweze. Timu imekosa hadi yani kiasi kwamba haina gharama ya kulala hata lodge.
Uko kubaya zaidi.
Lodge, achana na hoteli, lodge.
Mm. Mm. Kubaya zaidi.
Timu hali ya ukata ni ngumu sana. Tumsikilize Malvin Nation ambaye aliyewahi kuwa CEO wa zamani wa klabu ya Biashara United akituelezea hali ilivyo ndani ya timu hiyo.
Shida kubwa imetoka kwa huyu mwekezaji wa mwisho ambaye anaitwa Revocatus. Revocatus alivyokuja katika kuwekeza, makubaliano yetu yalikuwa ni vitu vitatu. Jambo la kwanza, awekeze fedha ya uendeshaji wa timu. Jambo la pili, tutampa asilimia 49 katika fedha atakazoendesha. Jambo la tatu, timu ilikuwa ina madeni kama ya shilingi milioni 49, alipe yale madeni. Yule bwana tukakubaliana kwenye mkutano wa wanachama na tukamwambia management iwe ya kwake, tumemwachia kila kitu na timu tumempa kwa miaka 3 katika uendeshaji. Basi msimu wa kwanza akafanya hivyo na akaenda vizuri, akafikia mwisho kama pale mlipoona kwenye playoff akashindwa. Akaja kwenye huu msimu wa pili. Sasa kwenye huu msimu wa pili akaja na mapendekezo yake. La kwanza akasema wanachama wamemwacha, hawampi ushirikiano kifedha. Cha pili, serikali ya mkoa imemwacha, haimpi ushirikiano. Cha tatu akawa anaomba dokumenti za timu. Sasa kwenye dokumenti za timu ndio hapo wanachama wakasema, wewe ni mwekezaji, wewe sio mnunuzi, dokumenti unapewaje? Yaani unapewa dokumenti za timu kwa sababu ipi? Kwa sababu wewe ni kama mpangaji. Bro, wewe ukienda kupanga nyumba unaomba hati ya nyumba? Hapana. Sasa hapo ndio huo msuguano ukaanza. Alafu serikali ya mkoa, sisi alikuwepo mkuu wa mkoa Saidi Mtanda, ni mtu wa michezo na alikuwa anasaidia sana kwenye michezo. Mkuu wa mkoa sasa hivi aliyepo sio sana kwenye michezo, na huwezi kulazimisha serikali ya mkoa kwamba ikusapoti kama yule mkuu wa mkoa aliyetoka. Ile ni kitu cha mtu kutoka moyoni. Kwa hiyo shida ikaanzia hapo kwamba anataka document, wanachama hawamsapoti kwa asilimia kubwa, na vile vile serikali ya mkoa haimpi sapoti kama Saidi Mtanda mkuu wa mkoa wa Mwanza alivyompa sapoti. Kwa hiyo kwenye hiyo akasema yeye imemshinda kuendesha, akaamua kuirudisha timu kwa wanachama. Kwa hiyo timu alivyorudisha kwa wanachama, na kwenye makubaliano yetu yalikuwa yanasema akitaka kujiondoa lazima atupe notice ya miezi 6. Huyu bwana kutupa notice ya miezi 6, kaipeleka timu Arusha, kaiachia timu Arusha. Kwa hiyo timu ikabaki Arusha, inapata shida namna ya kurudi Musoma. Kwa hiyo wanachama hawana fedha za uendeshaji, na mwekezaji ameondoka, na mwekezaji wa pili hajapatikana. Kwa hiyo lazima timu isue, kwa sababu hakuna fedha ya uendeshaji mpaka dakika hii tunavyoongea na wewe. Signing fee za wachezaji hawajapewa na miezi 3 mshahara wa wachezaji hawajapewa. Kwa hiyo ndio maana unaona hii sua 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 sua, timu haina fedha. Yaani hata ile mechi tuliyoenda kucheza Shinyanga, timu iliondoka asubuhi kwenda kucheza siku hiyo Shinyanga, ilishindwa hata kwenda kulala siku moja kule. Na sasa hivi kuna mechi ya Morogoro, mpaka dakika hii bado fedha inatafutwa ya kupata namna gani timu iweze kufika Morogoro. Kwa hiyo usishangae sana ukija kusikia timu imeshindwa kufika Morogoro, kwa sababu gharama ni kubwa na wanachama hawana huo uwezo. Kwa hiyo hapa tunapambana huku na huku, kupambana kule na huku, na serikali ya mkoa namna ya kuweza kuikwamua hii timu na kutafuta wawekezaji, la kwanza. La pili, uwekezaji ukishindikana na sisi tumefika mwisho, Hata akipatikana mtu wa kuinunua timu, ni bora aje aichukue timu, maisha mengine yaendelee, kwa sababu tumefika mwisho. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote popote anahitaji timu na yuko willing, basi aje tukae kwenye meza ya mazungumzo, tumwachie timu aendelee pale tulipofikia sisi, aende mbele, na terms zetu ni nyepesi sana kwa mtu yoyote. Hata kama wewe unamjua mtu yoyote, mkaribishe.
Aha, tumemsikia Bwana Marvin Nashon kwa kile ambacho kimetokea akimzungumzia aliyekuwa mwekezaji, rais wa timu hiyo ya Biashara United Bwana Revocatus Lugumila kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Biashara United. Kwa upande wake pia tumezungumza naye kupitia hapa hapa Kambani muda mchache kuhusiana na yeye akijibu kwa kile ambacho kimezungumzwa na Bwana Marvin Nashon.
Nafikiri kuna mambo mawili ambayo yanifanya mimi nikakaa pembeni. Jambo la kwanza, in fact ni matatu. Jambo la kwanza ni document, yes, ni sababu mojawapo, kwa sababu tu unaponunua, unapokuwa unamiliki timu ni lazima uhakikishe unapoweka fedha zako ni sehemu salama.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uwe na document unazozimiliki. Unapomiliki kampuni na nini, document ni muhimu sana. Kwa hiyo ninatakiwa nipewe document, nionyeshe document ni hizi hapa, na lengo kubwa la zile document mimi kuzihitaji ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuko na umiliki kamili wa ile timu, lakini likawa ni swala kidogo ambalo limechukua karibia msimu mzima. Pamoja na yote tuliyofanya na investment kubwa tuliyoifanya, document zikawa ni kitu kigumu kufika mikononi mwangu na kufika mikononi hata ofisini, kufika tu kwenye ofisi yenyewe ya klabu zimekuwa zikishindikana, kwa sababu uendeshe timu unahitaji source ya funds.
Mm.
Sasa kwenye funds pale unahitaji kuwa na vielelezo. Ni hata kama wewe ukienda benki hapo watakwambia tunaomba kitambulisho chako, maanake kitambulisho tunakimiliki ni cha kwako, japokuwa ni cha jamhuri, lakini watakwambia tunaomba labda hati, una nini, yaani kuna vitu lazima uwe navyo unavyomiliki. Sasa unapokuwa unamiliki klabu na asilimia kubwa kuliko hata wanachama wote, kwa sababu unapokuwa na asilimia 49 wewe ndo main shareholder, japokuwa kwa uhalisia majority shareholder ni wale wenye 51.
Mm.
Lakini pia tulikuwa ni makubaliano tangu kikao cha kwanza tulikubaliana watatupatia hizo document, lakini zimeshindikana kupatikana. Kwa hiyo nikawahasa sana kuwaomba, jamani, hizi document tunaomba zipatikane. Kama hazitopatikana basi nafikiri vitu vingi vitakwama, na vikikwama sio vizuri mimi niendelee kuweka hela, nitabaki tu kama mmiliki wa klabu kwenye upande wa share zangu, lakini nitakaa pembeni, nyie mfanye operations, kwa sababu shida kubwa ipo kwenye operation, na hicho ndicho kitu ambacho hata wao kinawapa shida.
Mm. Ndio.
Hata leo hii unaongea timu haijafika Morogoro, haijasafiri kwa wakati, hawajapata mishahara. Hivyo hizo ndo kazi ambazo tunatakiwa tuzifanye, tutafute sources za kutafuta pesa za kuweka hapo, lakini sasa watu wanakukwamisha. Kwa hiyo issue ya document ilikuwa ni mojawapo, lakini swala la pili sikuelewana pia na uongozi, kwa sababu uongozi ambao nilipewa mimi, niliomba watu wawili tu kwenye bodi na niliwaomba wanisaidie kwa msimu mmoja. Baada ya hapo timu ingeweza kuendelea, lakini ukiwaambia watu kwamba kwa sasa hivi tunatengeneza cabinet mpya kwa ajili ya kuendesha timu, hawataki uweke watu ambao ni wengine.
Mm.
Na ukiweka watu wengine, maanake unaongeza uweredi. Unaweka watu mnaweza kushirikiana kufanya kazi, huyu atatafuta pesa huku, huyu atasimamia timu, huyu atasimamia hiki. Ndio maana kunakuwa na kamati. Sasa wewe ni kiongozi wa mpira ambaye hutaki kuwe na kamati tendaji.
Ndio, ndio.
Kamati tendaji lazima iwepo. Sasa mtu ukiweka kamati tendaji, kila mtu anasemwa jinsi anavyojua yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ikaonekana pia na napo hatuelewani. Unamwambia mtu basi weka pembeni, sisi tuendelee na kazi yetu, yeye hataki. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, tuliitisha wanachama tuwape mrejesho wa kile kilichofanyika msimu uliopita, lakini pia tuwape plani, mipango ya msimu huu.
Mm.
Huwezi amini, katika wanachama takriban wanachama karibia, mimi pale wakati nalipa hela ya share niliona kuna wanachama zaidi ya 22 ambao wako hai, lakini tulivyoitisha mkutano huo walikuja wanachama wawili.
Mm.
Maana yake ni nini?
Mm.
Maana yake wao wenyewe kule ndani hawaelewani, kwa sababu kama mwenzao ambaye tuko naye kwenye bodi ameitisha mkutano, wamekuja tu wawili, maana yake kule ndani kuna tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyofuatilia nikakuta wao wenyewe ndani wana mgogoro viongozi, na mgogoro wao ni mdogo tu.
Mm.
Walimwambia yule mwenzao aitishe kikao, Wafanye uchaguzi, wachague mtu ambaye ataendelea kutusaidia kwenye timu kama sisi tunahitaji msaada wao, na pia na wao watueleze, wawe na ya kuongea kwangu. Sasa yeye hataki kuitisha kikao, lakini anakuwa kidogo mtata mtata.
Ndio.
Basi mimi nikasema hamna shida, kama imefika hatua mpaka naita wanachama hawataki kuja, basi acha nikae pembeni, kwa sababu mimi nilichokuwa nahitaji na tulichokubaliana ilikuwa ni kwamba tutengeneze kampuni itakayoendesha hiyo Biashara United, na kampuni siwezi kutengeneza mimi peke yangu, lazima niite watu wengine kwa ajili ya kuinvest, kuwekeza, tutengeneze pamoja kampuni, tupandishe hiyo timu Premier League, lakini pia tutengeneze utaratibu mpya.
Ndio.
Hii timu ina wanachama, ina wapenzi. Wanachama tuwatengenezee utaratibu wao, wanachama wapya, sawa.
Ndio.
Hao wanaojiita wanachama waanzilishi tutawa recognize, tutawaelewa, sawa. Watakuwepo, wana eneo lake, wana sehemu yao, wana heshima yao, lakini tunahitaji wanachama kwa ajili ya kuendesha hiyo timu ambayo watu wako tayari, lakini hawawezi kuwa tayari kwa sababu ya mambo ya kizamani yanayoendeshwa kwenye klabu ya Biashara United.
Ndio.
Tunahitaji kuwa na watu wapya, tunahitaji kuwa na nguvu mpya ili kusudi hii klabu iweze kuendeshwa kisasa. Hatuwezi kuendesha klabu kama tuko mwaka 2000 wakati sasa hivi tuko kwenye enzi za artificial intelligence, rafiki yangu.
Ndio, ndio.
Kuna jinsi ya kuendesha klabu, kuna jinsi ya kutafuta fedha za kuendesha klabu. Mtu ajui hicho kitu, unamuelezea, lakini yeye anachotaka ni aone tu vitu vinaenda, lakini hataki kujua kwamba vitu vinatoka wapi. Sasa ukimwambia tuache tufanye, yeye anakuja na mambo yake. Kwa hiyo mimi nikasema okay, as a president ngoja ni step pembeni kwanza, nyie endeleeni. Kwa hiyo mimi nikakaa pembeni, wao waendelee. Nitabaki tu kama mwanachama, nitabaki kama mwekezaji na mwenye shares kubwa. Naamini timu haitoshuka, naamini hilo, timu haitoshuka. Kama wakiona msimu huu na wao umewashinda, wakiona wameshindwa, basi mwakani mimi nitarudi, nitaendelea.
Ndio. Sasa nimezungumza na aliyewahi kuwa CEO wa timu hiyo, anasema uliomba document za timu wakati wewe sio mmiliki wa timu, kwamba wewe ni mwekezaji. Lakini kitu kingine cha pili ambacho amezungumza, amesema kwamba wakati mnakubaliana mliwekeana mikakati kwamba ikitokea labda wewe umetaka kuondoka kwenye timu unatakiwa uwape notice ya miezi 6, lakini umeondoka ghafla bila notice hiyo ya miezi 6.
CEO wa zamani ni nani? Huyo CEO ni nani?
Anaitwa Nation.
Mimi katika kikao kilichofanyika wakati nakabidhiwa timu hakukuwa na mtu anaitwa Nation. Katika kikao nilichokikaa hakukuwa na mtu anaitwa Nation.
Ndio, anaitwa Melvin Nation.
Hakukuwa na mtu wa hivyo. Huyo mtu mimi binafsi simjui. Mimi watu ambao nawajua ni wale watu ambao wako kwenye minutes za kikao. Bahati nzuri tuko nazo, walikuwa watu 21, na minutes za kikao zipo zinaonyesha na mazungumzo yanaeleweka.
Kwa hiyo
Aende kama hajapitia huyo, kama hajapitia mkataba, aende akasome mkataba kati yangu mimi na Biashara United ulivyokuwa, aende akasome minutes za kikao kilivyokuwa, alafu ndio atakuja kuongea hayo maneno.
ndio. Kwa hiyo
Automatically kama umechukua information kwa huyo mtu, ni mtu ambaye nafikiri sio sahihi. Kwa hiyo inabidi utafute watu sahihi waweze kukupa taarifa.
Kwa hiyo hiyo ya kusema kwamba ulitakiwa utoe notice ya miezi 6 haikuwemo kwenye mkataba wenu.
Kwani mimi nimeondoka?
Bado hujaondoka, umekaa pembeni.
Mimi nimekaa pembeni, sijui unaelewa? Yaani kuondoka kwa kusema kwamba either nauza share zangu na plot share zangu kama mwanachama, kama mwekezaji, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Mimi nilichosema nimekaa pembeni. Unajua maana ya kuwekeza? Mimi nina hela yangu pale ambayo unapowekeza pesa unategemea faida, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nina pesa yangu ambayo tayari nimewekeza pale. Au unafikiri kwamba nilikuwa nachoma moto pesa pale? Pale brother, nilikuwa nawekeza na hii pesa itarudi tu.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Sasa inarudi vipi? Ndio hapo Nation huyo aliyekueleza kama anajua anatakiwa kufanyaje, akufafanulie.
Lakini
Mpira ni biashara, sio maneno tu.
ndio.
Hii ni biashara. Unaweka pesa ukiwa unajua kwamba pesa yako itarudi na itarudi vipi. Sasa anapokuja mtu akatengua michakato ambayo mnafanya ili kusudi pesa ziweze kupatikana, maana yake huyo anakuwa watakii mema. Na nakwambia aliyebaki na timu ambaye mpaka leo hii hiyo timu tangu nimeondoka mimi hajashinda mchezo hata mmoja, huyo ndo mwenye matatizo. Sasa huyo Nation mimi sijawahi kumuona kwenye timu, simjui.
Ila anaenda mbali zaidi, anasema yeyote, mdau yeyote wa soka ambaye anataka kuinunua Biashara United wapo tayari kumpokea, yani wameiweka sokoni kabisa biashara.
Mimi mwenyewe hawajaniambia hicho kitu.
Mwenyewe na mimi nasikia kama wewe ulivyosikia, lakini na atakaye kuja kununua lazima afanye due diligence ya kujua kwamba hii timu inamilikiwa na nani na ina mikataba ipi na ipi, umenielewa?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ina mikataba ipi na ipi, ili kusudi kutotengeneza migogoro hapo baadaye. Hata mimi mwenyewe ukiniuliza ninahitaji watu wengine wa kuingia Biashara United tukae tufanye nao kazi, nitakwambia ndio.
Naam, naam.
Natamani hata wale wanachama waondoe zile asilimia zao 51 waziuze kwa mtu huyo mtu au hao watu wakae na mimi mwenye 49, vyovyote vile tuweke pesa hiyo, timu itapanda Premier League.
Ndio.
Lakini sio kwa maneno maneno tu ya watu wajanja wajanja na wauni wauni ambao wanataka kufanya ili kusudi timu ionekane haina misimamo mizuri. Hapana, hapo wanachama hawana shida, hapo kuna mtu ana shida, hatutaki kutajana majina, wao wenyewe wanajua, watu wa Mara wanajua, watu wa Biashara United wanajua, watu wa mpira miguu wote wanajua ana shida, na huyo ndio mwenye tatizo.
Ndio. Ikitokea sasa huyo mtu akaendelea kuwepo, ina maana atakuhamisha pia, atakuhamisha wewe katika ndoto zako za kuhakikisha kwamba biashara inaendelea kusonga mbele. Labda utakuwa na mpango mwingine, plan B, labda ya kuwekeza kwenye timu nyingine au kununua timu nyingine.
Kwa mfano kama wao watapata mtu ambaye anataka kununua, akinunua share zangu akanilipa na mimi pesa yangu, obviously ninaweza nikasema sawa, nikawaacha nikaondoka, lakini siwezi kuacha pesa yangu ambapo nimeiweka ikapotea.
Kwa maana
Ni lazima nitaendelea kubaki na haki yangu, lakini pia akija mtu kama atahitaji kununua shares zangu tutazungumza, kama tukifikia makubaliano tutafanya, lakini nitamwambia ukweli. Kitu kimoja kizuri ni kwamba mimi sitomdanganya kama wao walivyonidanganya, kwa sababu najua ABCD
Kwa hiyo mikataba yenu na biashara bado ipo hai.
iko hai kabisa.
Lakini ukisitisha huduma sio kwamba labda mkataba unakuwa umevunjika au makubaliano yalikuwa yapi kati yenu na biashara.
Hapana, hapana, kwani tulikubaliana naweka shilingi ngapi, alafu unaweka kwamba unaweka shilingi ngapi? Hapana, mimi wao tulichokubaliana nilinunua shares ambazo ilikuwa unalipa madeni ya wanachama ya nyuma, sio?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Ambapo tulinunua share asilimia 49 kwa shilingi milioni 50, umenielewa?
Ndio, ndio.
Na katika hizo milioni 50, asilimia 50 ya hizo pesa zote zililipwa kwenye akaunti za wanachama waliokuwa wanadai, umenielewa?
Naam, naam.
Hela iliyobaki ikaenda kulipa madeni ambayo walisema wakati wananikabidhi timu waliniambia timu haina madeni, lakini wewe utakuwa umeshuhudia hapa timu imefungiwa zaidi mara mbili. Kwa hiyo nikalazimika kwenda kulipa madeni ya watu ambao waliniambia hakukuwa na madeni, tukayalipa na bado
Hata yeye amesema hapa kwamba madeni uliyalipa.
yes, na nilipa kwa sababu nilikuwa ninafanyaje, nilikuwa na clear shares zangu, ndio ilikuwa mojawapo kati ya hiyo kazi. Sasa kama nimelipa madeni, end of the day naondoka, naondokaje? Hebu jiulize na wewe umeweka pesa yako milioni 50 yako, alafu unaondokaje brother?
Naam, naam.
Lazima vitu vingine watu wengine watumie akili tu, asije wakadanganywa danganywa hapo na maneno ya ajabu ajabu. Mimi sipendi watu, inabidi wanyooke, bora ukanyooka ili kusudi mtu akuelewe. Anapokuja kuwekeza anawekeza akiwa anaelewa, anapokuja kununua simu ananunua simu akiwa anaelewa.
Haya, ameongea kwa undani zaidi kwa kina Bwana Revocatus Rugumila kwa